Kwa hiyo tunatakiwa kila mmoja apate haki zake. Hivyo basi, katika masuala ya kuabudu, kwa taarifa hii ambayo tunakuwa tunaletewa kwenye ofisi zetu, malalamiko ni kwamba tunataka tuyaweke wazi kwamba watu wanapokuwa wanaabudu kwenye nyumba zao wasibuguziwe. Serikali ijue na taifa zima lijue, watu wasikamatwe kamatwe, kufuatiliwa fuatiliwa, mara polisi wanakamata watu kwa ajili kwamba wanaabudu. Kuabudu sio kosa, na mtu yuko nyumbani kwake. Hakuna mpaka wa kusema watu wanaotakiwa kuja nyumbani kwangu waje wangapi. Hakuna mpaka. Yaani unanipangia mimi watu wanatakiwa waje nyumbani kwangu kwamba mwisho wa tatu au mwisho wa nne? Hapana, nina uhuru wa nyumbani kwangu. Ila kama mimi nimetangaza huko nje kwamba nimejenga lihema huko mahali fulani au jengo au kitu gani, ndipo unaweza ukasema nini hicho? Nikwambie bwana, tuko kwenye sherehe, kuna mtu anaoa hapa, tuko tumekodi ukumbi, labda hivyo tu kwamba mnakusanyika vipi. Lakini mara nyingi watu wanapooa na kuolewa kwenye makumbi, sijui kama wanachukua vibali, sijai kuona. Unaona, tunachukua vibali sisi kwenye mikutano. Kwenye mikutano kwamba kuna makongamano ndio tunachukua vibali polisi. Mnaanzisha huduma mahali fulani, taasisi fulani, na jenga hema mbali na nyumbani kwangu, najenga hema kule. Kweli kwa mujibu wa sheria lazima tutii mamlaka, tunalipia serikalini, taasisi inajulikana. Lakini masuala ya nyumbani, kufuatiliana nyumbani, hapo serikali inatakiwa iangalie ili kila mmoja apate haki zake. Nyumbani hakuna idadi ya kwamba mwisho waje wangapi. Kwa hiyo pale ni nyumbani kwangu au ni nyumbani kwako, hauingiliwi kwamba wewe unatakiwa nyumbani kwako akutembelee wangapi. Hapana, unao uhakika wa kuabudu, wa kusujudia Mungu, kumuomba Mungu. Kuna watu wanaenda unajua kuna hizi kwa sababu ya madhehebu na udini. Kuna wengine ni wapagani, hawana dini yoyote na dhehebu yoyote. Hasa hao wapagani, si kwamba huyo mpagani kwamba yeye hamwabudu Mungu, ana Mungu wake. Ni mpagani kwa sababu hujamuona anaenda kanisani, hujamuona anaenda msikitini, lakini ana Mungu wake. Siku ukishangaa yuko nyumbani anacheza cheza na ngoma, amevaa na mahirizi na mapembe pale, amekusanya wenzake. Sijui utaenda kumuuliza kwamba una kibali gani. Tunaona kuna watu wanaitwa wapagani. Hata ukienda kwenye mataasisi fulani unamuuliza dini gani, anasema mimi mpagani. Manake mpagani naye ni ana eneo lake la kumwabudu Mungu wake. Kwa hiyo nao kuna mahali wanakutanaga. Si kama nao wale wanapokuwa wanasali kwenye nyumba zao sijui wanaulizwaga kibali. Mimi naona tu kwamba hebu serikali tunaiomba kwamba watu wasibuguziwe katika kumwabudu Mungu, madam wasivunje sheria. Polisi waingilie pale kuona kwamba watu wanapigana, kwamba kwa nini mnapigana? Akamate yule anayempiga mtu, akamate yule anayetukana mtu, akamate yule ambaye anafanya fujo. Lakini mtu anayemuomba Mungu wake, hapana, haitakiwi kumfuatilia mtu yule anayemuomba Mungu wake. Ninaomba ieleweke hivyo, na watu waheshimu Mungu, waheshimu Mungu. Hii pumzi ya pumzi hii tunayovuta ni ya Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Pumzi hii ni ya Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Kwa hiyo unapowavuruga wenzako wanapoomba kwa ajili ya Mungu wetu aliyetuumba, manake wewe umejiumba mwenyewe. Unakwenda kuwavurugia watu ibada wanapokuwa na sujudu, wanamuomba Mungu. Ni kosa kumvurugia mtu ibada akiwa kwenye ibada. Afadhali tu msubiri amalize ibada yake, alafu ndio kama una la kumhoji umuulize, lakini sio kwenye ibada mtu na nani. Na ibada yenyewe nyumbani. Nyumbani, yani ieleweke kabisa kwamba Mbarikiwa ni nyumbani kwake, sio kanisani, ni nyumbani kwake. Hasa nyumbani kwake, sijui kama serikali inaingilia mpaka kwenye nyumba ya mtu. Tunaomba ile iwe wazi kwamba Mbarikiwa amefutiwa usajili na sasa hakana dhehebu lolote. Na Mbarikiwa huyo ana watoto, ana mke, ana familia, ana ndugu na majamaa na marafiki. Kwa hiyo wanaenda pale nyumbani kumfariji hasa mke wake, na mke wake wanapomfariji mume wake yuko gerezani, huwezi ukasema kwa nini mmekuja hapa. Ni nyumbani. Kwa sababu pale Hamna kanisa, sio kanisa, ni nyumba ya mtu, na wala sio taasisi, ni nyumba ya mtu ambayo hata ukifuatilia mpaka TRA kule ni nyumba ya mtu, ni nyumba ya kwake ya Mbarikiwa na mke wake. Kwa hiyo sasa kama kuna watu ambao wanakwenda pale, ina maana wanaenda tu kumsalimia, na sasa kumsalimia hakupingi mtu kumuomba Mungu, Mungu tusamee dhambi zetu, sio kosa kisheria, sio kosa. Kila kwa tangazo hili ambalo la haki za binadamu la kuabudu iliyoundwa katika ibara ya 19 katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo imefanyika marekebisho mara kadhaa, inamlinda kila mmoja kuabudu anachotaka. Sijui kama watu wanaendaga kule kwenye makaburi kule wanawafuatilia kwamba kwa nini mmekuja kusujudu huku. Watu wanaendaga na ngoma kule na mapombe na nini. Hebu tuache watu wamwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu mtu yoyote yule, hakuna ambaye alijiumba mwenyewe. Na vyeo vya hapa duniani tumevikuta, tutavikuta na tutaviacha, tutarudi vijijini tena huko huko kwa wananchi hao hao ambao tunawavuruga. Sasa ukiwavuruga hao unaishije ndugu yangu? Kwa hiyo unatakiwa ubebe dhamana ile kwa heshima. Serikali kama imekupa uweza kwamba wewe ndio msaidizi wa nchi yetu, msimamizi wetu. Okay, sasa wote tungekuwa viongozi, nani angemuongoza mwenzake? Tunaishi kwa kutegemeana. Hivyo basi tunatakiwa tuheshimu utu wa mtu, kila mmoja amheshimu mwenzake. Kwa hiyo kila mmoja akimheshimu mwenzake, amani itapatikana. Hatuhitaji vurugu, tunahitaji upendo na mshikamano. Na pale ambapo unaona mwenzako amekosea, mweleweshe, sio kumsukuma sukuma, mweleweshe, mwambie ndugu yangu, hivi umekosea, kwa upendo. Ukimwambia hivyo, na Mungu atakubariki na Mungu atakupa kibali machoni pako. Hivyo basi tunaitakiwa kumheshimu Mungu, kumuomba kila kichapo leo. Na kwa sauti hii inayosema, sauti ya kinabii ya Mungu wangu muumba mbingu na nchi, aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tutambue kwamba wanadamu wote, hata mimi ninayeongea nimeumbwa na Mungu, na pumzi inayoongea ni ya Mungu. Kwa hiyo unapovuruga ibada za watu, Mungu anaweza akakuvuruga. Anaweza akakuvuruga wakati wowote. Unaweza ukaondoka bila kutegemea. Unaweza ukapata laana bila kutegemea. Na maandiko ya Mungu yanasema katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7, anasema ni haki mbele za Mungu kuwalipa mabaya wawatesao ninyi. Hivyo basi ukitaka ulipe mabaya na Mungu, basi uanze kuvuruga ibada za watu, kwamba wewe ndio umejiumba mwenyewe. Na maandiko ya Mungu anasema usiache mchawi kuishi. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake wa 10. Kumbukumbu la Torati sura yake ile ya 18. Maandiko ya Mungu anasema usiache mchawi kuishi. Yaani mchawi, yaani unapovuruga ibada za watu ni sawa na mchawi ambayo inatakiwa usiishi duniani. Na maandiko ya Mungu kitabu cha Isaya sura ya 6 ya 61 mstari wa 2 anasema kisasi cha Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa kisasi. Kwa hiyo unapovuruga ibada yake, manake Mungu atakuondoa. Na Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 39 maandiko yanasema mimi ni Mungu ninayeua na Mungu ninayeponya na kuuisha na kuponya. Hivyo basi Mungu anaweza kakuangamiza wakati wowote, kwa sababu unakuwa unavunja utaratibu wa Mungu wake wanapokuwa wanamuomba yeye. Manake wewe unakuwa unajiona kama umejiumba mwenyewe. Kwa laana inaweza ikakupata. Katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 9, na Musa akasema watu hawa ni watu wenye shingo ngumu. Watu wenye shingo ngumu. Mungu anataka awaangamize, lakini Mungu anaomba msamaha kwa wale watu ili kwamba Mungu asiwaangamize. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 31 hadi 33. Kwa Mungu anataka kuangamiza watu, lakini Musa anaomba msamaha. Na mimi mwenyewe ninaomba msamaha mbele ya mtu yoyote ambaye ameenda kinyume na mpango wa Mungu kuvuruga ibada za watu. Hivyo basi na nimwambia Mungu na kumsihi Mungu aweze kurehemu, na Mungu huwa anaweka mlango wa kutokea pale mtu ambaye amekosea, lakini Mungu huwa anasamehe. Kwa hiyo tunatakiwa kujiweka wakfu, kujitakasa uchafu wetu wote na mwili na roho. Tukijiweka wakfu mbele za Mungu, Mungu atatusamehe.
Na watu tuwe na hofu ya Mungu. Tukiwa na hofu ya Mungu vita hamna. Tukiwa na hofu ya Mungu ujambazi hautakuwepo. Polisi hawatakuwa na kazi. Yaani wizi na ujambazi na ufisadi usipokuwepo, polisi hawana kazi. Kwa sababu utawekaje polisi wakati hamna wizi? Utawekaje polisi hakuna ujambazi? Utawekaje askari magereza wakati wafungwa hawapo? Wafungwa hawapo kwa sababu uovu upo. Nchi silaha zinaandaliwa kila kitu hapo leo, mabomu na mizinga inaandaliwa kwa sababu ya kuuana. Dunia nzima ikiwa na amani, silaha za nini za kutengeneza? Hakuna haja ya silaha kutengeneza. Silaha unatengeneza silaha kwa ajili ya kuua wanadamu wenzako. Amani na upendo ikipatikana, dunia nzima tutakuwa na amani. Hata hii mipaka tunayojiwekea kwamba nchi yangu, hakuna mwenye nchi. Mwenye nchi ni Mungu peke yake. Hii ni mipaka ya wanadamu kujiwekea kwamba unapotaka kwenda Uganda uchukue passport, si ukavuke vitu gani. Hakuna mwenye nchi. Ni utaratibu wa kibinadamu tu. Mwenye nchi ni Mungu peke yake, muumba mbingu na nchi, ambaye ndiyo mwenye nchi dunia nzima. Kwa hiyo tunatakiwa kutii kile ambacho Mungu anataka. Toka enzi zile watu walikuwa wanajiwekea. Unajua toka mababu walikuwa wanajiwekea kwamba haka kaeneo kangu, vita inatokea watu wanauana. Lakini hawajui kwamba nchi ni ya Mungu, kwamba uhuru upo, watu wanapigana mpaka kwenye ujirani, mpaka tu mpaka hatua moja wanapigana, wapelekana mahakamani, wengine kuuana, kwa sababu kampaka hapo ni ardhi ya Mungu, mpaka nakufa na iacha. Amani iwepo, upendo. Upendo ukiwepo hakuna ugomvi. Upendo ukiwepo, hata mwenzako amekuzidi kwenye kampaka ka ujirani, mtaelewana, kwa sababu hiyo ni rahisi tu, mmeikuta na mtaiacha. Naona hivyo basi tutii sauti ya Mungu, tusiingie kwa ajili ya kuvuruga mipango ya Mungu. Kuvuruga mipango ya Mungu ni kosa mbele za Mungu, ni kosa. Nami kwa mamlaka ya Mungu iliyo juu yangu siku hii ya leo, ninahitaji kusema neno kwa watu ambao wanaenda kinyume na kuvuruga mikakati ya watu wanapokuwa wanaomba. Mungu anatoa onyo siku ya leo kama nabii wa Mungu na mwanaharakati wa haki za binadamu ambaye yuko katika taasisi ya Sela, katika taasisi ya Community Educators Legal Assistance, waelimisha jamii na msaada wa kisheria. Vile vile ni kama nabii wa Mungu nimesimama mbele yako sasa. Kwa hapa kama nabii wa Mungu, nami natamka wazi kabisa rasmi katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 10, kwa washindanao na Bwana watabondwa kwa radi. Manake wewe unayekwenda kinyume na mpango wa Mungu kuwafata watu kwenye nyumba wasimwabudu Mungu. Katika yote yaliyopita Mungu anasamehe, lakini yanayojirudia kama ilivyoandika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, kwa washindano na Bwana wabondwe kwa radi, na ikathibitike radi kampige yeyote atakayeingilia ibada za watu katika jina la Muumba mbingu na nchi. Natamka kwa mamlaka ya Mungu iliyo juu yangu siku hii ya leo, na kama ilivyoandika kitabu kile cha Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7, kwani haki mbele za Mungu alipa mabaya watesao ninyi, mabaya yakawakute wabaya wote wanaoinuka kwa ajili ya kuvuruga kazi ya Mungu kwenye nyumba zao, katika jina la Muumba mbingu na nchi. Na kama ilivyoandika kitabu cha Luka sura yake ile ya 17 mstari wake wa kwanza na wa pili, ya kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake akwazaye mtu, ingemfaa zaidi mtu yule afungiwe jiwe akatupwe baharini. Na ikathibitika hivyo. Manake akitupwa baharini bila nanga, huyo mtu atakuwa mfundi wa kuogelea, atatoka. Kwa hiyo Isa bin Mariam, Yesu anasema mtu huyo afungiwe jiwe akatupwe baharini asionekane kabisa, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Shina limewekwa chini ya mti, kama ilivyoandika kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 10, kwamba kukata magugu yote, kukata mashina yasiyotoa matunda na kutupwa huko na kuchoma moto. Mungu akathibitisha hili ambalo limetamkwa hapa kama ilivyoandika kitabu kile cha Ayubu 22 mstari wa 28, kwa utakusudia neno nalo litathibitika na mwanga utaziangazia njia zako. Haya yote ambayo nimeyatamka hapa na nimeshika na maandiko ya Mungu matakatifu, ikathibitika hivyo kwa yeyote atakayevuruga ibada kwa ajili ya watu watakapokuwa wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Mbaya tu kwamba watu wakatoka kwenye nyumba zao na kwenda kuanzisha huko nje, wanajenga mahema, lazima wakalipe kwa Kaisari Lazima walipie kwa Kaisari, kwa sababu ndivyo imesema, tini mamlaka, maana yake imetoka juu. Walipie na kutangaza dhehebu, wapate prosesi zote, lakini watu wasiingiliwe kwenye nyumba zao. Na kwa mamlaka ya Mungu iliyo juu yangu, unabii huu ukathibitike, Muumba mbingu na nchi mwenye rehema, kila ambacho kimetamkwa na kikathibitike katika jina la Muumba mbingu na nchi. Na ninatamka kama ilivyoandika kitabu cha Yeremia sura yake ya 48 mstari wa 10, asema amelaaniwa yule aulegezaye upanga usimwage damu. Kwa mamlaka ya Mungu iliyo juu yangu, Mungu anathibitisha kwa neno hili ambalo inalitamka, na kama imeandikwa kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 27, na kama ilivyoandikwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wake wa 15 hadi 67. Maandiko yote na mapigo yote yaliyoandikwa humu yakamwandame yoyote atakayekuwa anaingilia ibada za watu wakati akiwa nyumbani kwake akimwabudu Mungu, katika jina la Muumba mbingu na nchi. Natangaza dua hili, Mungu akalithibitishe, na ninaamini nguvu ya kimungu itaenda kutembea na kufanya mambo makuu. Uhuru wa kumwabudu Mungu kawepo kila kitu hapo leo. Wafalme wa kina Nebukadneza ambao waliweka sanamu zao ili watu waende wakaabudu mizimu, wakaabudu makaburi, wakaabudu miungu, wakaabudu sanamu. Vijana watatu wakakataa. Nami natangaza siku ya leo, yoyote akaingilia ibada, mtu yuko nyumbani kwake amejifungia akiomba, radi kampiga popote alipo, katika jina la Muumba mbingu na nchi, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, washindana na Bwana bonde kwa radi, na ikathibitike hivyo katika jina la Muumba mbingu na nchi. Natangaza Mungu huwa mwadhibu mtu kama hajaweka mlango wa kutokea. Kuanzia sasa kila mmoja akamwabudu Mungu wa kweli na kumpenda na upendo kwa wanadamu. Kila mmoja akampende mwenzake kama nafsi yake, katika jina la Muumba mbingu na nchi. Nami natamka, Mungu wangu amesema ya kwamba usiache mchawi kuishi, na kama usiache mchawi kuishi, na yote anayevuruga ibada ni sawa na mchawi, katika jina la Muumba mbingu na nchi. Natangaza ushindi na neema ya Mungu ikatawale kwa kila mmoja mmoja, na kila mmoja akajue yeye ni mavumbi, kila mmoja akajue pumzi anayopumua hii ni ya Mungu muumba mbingu na nchi. Wakati wote anaweza akaitisha pumzi, anaweza akaitisha pumzi kama mnaenda kinyume na ibada za watu, katika jina la mbingu na nchi. Watu wamwabudu Mungu kwa roho na kweli, watu wamwabudu Mungu kwa ufahamu, watu wamwabudu Mungu kwa upendo, watu wamwabudu Mungu kwa kutubu dhambi, watu wamwabudu Mungu kwa kumwangalia aliyewaumba, pasipo kuangalia ubinadamu wao na unafsi wao. Sheria ya nchi ikafuate kama sheria, ikafuate haki ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu yampe Mungu, lakini kwa haki, kwa sheria ya kuabudu kama ilivyotangazwa mwaka 1977 kwamba kila mmoja, ibara ya 19, kwamba kila mmoja anayo haki na kuabudu chochote, kwamba nikienda kuabudu mizimu kaburini hakuna wa kuniuliza kwa nini unaabudu hapa. Ninaamini kathibitike hivyo. Lakini Mungu wangu kwa ushauri kama nabii wa Mungu, watu wote muaminini Mungu muumba mbingu na nchi, aliyeumba mbingu na nchi, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Wacha kwenda kwa waganga wa kienyeji, wacha kwenda kwenye mizimu na mashetani na matunguli, wacha kuvaa mailizi kwenda kokote na kwenda. Yupo Mungu anayeokoa, yupo Mungu anayetoa afya, yupo Mungu anayekuinua. Na inapotamka sauti hii siku ya leo, ninaona hata wewe ambaye unasumbuliwa na shida, una kansa, una HIV, ukifunga siku 3 unakwenda kupokea uzima katika jina la Yesu. Ambaye mabaya amekufuata, kupitia jina la Muumba mbingu na nchi utakwenda kupata uzima. Utaenda kutubu sasa. Neno kubwa ni kutubu, na neno kubwa ni kusimama mbele za Mungu, kumwangalia aliye juu. Ukimwangalia aliye juu, amani na upendo na mshikamano na hata kwenye nchi yetu itakuwepo. Lakini uovu ukiwa mwingi, kujiangalia kwamba wewe ndio wewe, umejiumba mwenyewe bila Mungu, ninaamini ya kwamba Mungu atakushughulikia. Nabii Francis Elia Musa, mwanaharakati wa haki za binadamu, nipo katika taasisi inayoitwa SELA au Community Educators Legal Assistance. Community Educators Legal Assistance, ambayo inashughulika na msaada wa elimisha jamii na msaada wa kisheria. Community Educators Legal Assistance inahusika na Waelimisha jamii na msaada wa kisheria. Kwa hiyo sisi kama waelimisha jamii na msaada wa kisheria kwa ajili ya kupigania haki za binadamu, tunaingia popote pale kwa ajili ya kuelimisha wananchi katika nchi yetu ya Tanzania. Na haki za binadamu ambazo katika nchi yetu ilianza tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1948 katika tamko la dunia la haki ya binadamu. Katika tamko la dunia ambayo kwa Tanzania ikaingia mwaka 1984 katika katiba ya Tanzania, ambaye tamko la dunia lilisomeka tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1948, tamko la haki za binadamu. Na kwetu sisi Tanzania tukawa tumeingiza kwenye katiba yetu 1984. Hivyo haki za binadamu zina makundi kama manne: kuheshimu haki za binadamu, jukumu la kulinda haki za binadamu, jukumu la kuhakikisha haki za binadamu zinajulikana na watu, kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake, kuheshimu haki, kuheshimu utu wa mwanadamu, haijalishi jinsia ya kike, haijalishi ni ya kiume, kila mmoja anayo haki sawa kwa ajili ya utu alionao, aliyomuumba Mungu wetu, muumba mbingu na nchi. Jukumu la kuhakikisha haki za binadamu zinapatikana katika sifa za haki za binadamu. Sifa za haki za binadamu, haki za binadamu zimegawanyika katika njia hizo, kuhakikisha binadamu anastahili utu wake, anastahili jinsia, pasipo kujali jinsia, utaifa, pasipo kujali ukabila, rangi. Haki za binadamu inahusika pasipo kujali anaabudu nini. Haki za binadamu, uhuru wa kuabudu chochote, uhuru wa kufanya madamu asivunje sheria. Hivyo basi haki za binadamu ni kwa maisha ya kutegemeana, kuwa usawa, kupendana. Haki za binadamu, haki za binadamu. Hivyo basi tunahitaji kujua haki zetu, na wanadamu wote walioko duniani, walioko Tanzania, hasa kwenye nchi yangu hii ninayoishi, wajitahidi kutafuta ofisi au taasisi yote haki za binadamu kwa ajili ya kupata haki zao za msingi, akiona pale ambapo anaonewa. Kuna taarifa tu ambayo nataka nielezee kwamba nina taarifa ya watu ambao wanaamua kuishi kwa jinsi ambavyo Mungu alivyowaumba, lakini watu wanawaingilia utu wao, kuvunja, kwenda kinyume na haki zao. Kama taarifa niliyoipata ya kwamba kuna ndugu zetu sheria ya kuabudu, kuna ndugu zetu kule ambako huyu Mbarikiwa alikuwa anaishi, pale, baadaye alikuwa na taasisi yake ya kanisa akasitishiwa. Baada ya kusitishiwa akafungwa. Kufungwa ni haki yake, sawa, kwa maana aliendelea kufanya huduma wakati amesitishiwa. Okay, tunakubali, lakini hazuiliwi kumwabudu Mungu, hazuiliwi. Familia yake iko nyumbani, na bado wakati huo huo mchungaji Mbarikiwa yuko gerezani. Sasa kama mchungaji Mbarikiwa yuko gerezani, kule gerezani nako si kwamba hakai bila kuomba. Hata ukienda leo gerezani utakuta wafungwa wanasali. Sasa Huwezi ukawaingilia kwamba kwa nyinyi mmefungwa gerezani hampaswi kusali. Ndio maana ukienda gerezani na kama hujawahi kufungwa au hujawahi kukaa mahabusu Rwanda au gereza lolote, nenda gerezani uone kama watu uone wanasali pale. Sasa kusali gerezani hakuhitaji kibali. Kusali, utu wa mwanadamu inatakiwa asali, kumwomba Mungu aliyemuumba kutoka mavumbi. Hivyo basi, na familia ya Mbarikiwa iko pale, maana yake iko nyumbani. Familia ya Mbarikiwa haina taasisi, toka imefutiwa, maana yake haina taasisi, lakini haizuii hawaingiliwi kwamba kwa nini mnaabudu. Kusali ni nafsi ya mtu na Mungu wake. Kwa hiyo unapotembelewa na ndugu na rafiki nyumbani kwako, huwezi ukaingiliwa kwamba kwa nini ndugu zako wamekuja nyumbani au kwa nini marafiki wamekuja nyumbani. Mmesoma nao, wengine wametoka Dar es Salaam, wametoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali wamekuja. Unasema kwa nini hao wamekuja? Wako nyumbani kwangu. Ila tu ni kwamba tukisikia kwamba labda Mbarikiwa ameanzisha taasisi, labda kutoka pale kwake ameweka hema sehemu nyingine, alafu anaabudu pale, tayari hilo linakuwa ni kanisa ambavyo sisi inatakiwa tumuhoji kwamba je, umesajili? Atoe majibu, kwa sababu sheria, unapoanzisha kundi mahali huo umejenga nyumba au umeweka hema, kwa sheria nchi yetu inatakiwa usajili kwamba hiyo ni taasisi gani. Lakini nyumbani kwangu siwezi nikaulizwa kwamba ni taasisi gani, kwa sababu niko nyumbani kwangu, siwezi nikanyimwa kutokuwa huru na kufanya shughuli zangu, madam nisivunje sheria, nisipige watoto wangu, nisipige mke wangu, nisipige rafiki yangu, niko na amani na familia yangu. Kwa hiyo siwezi nikahojiwa kwamba kwa nini unasali. Yaani mimi niko chumbani na mke wangu tunasali, alafu unakuja unaingia chumbani kwangu unasema kwa nini unasali? Niko sebuleni kwangu na familia tunaomba Mungu, uje unasema kwa nini unasali? Huo ni ukiukaji wa haki za binadamu. Sheria ya kuabudu ya haki za binadamu, sheria ya kuabudu ya kidini iliyoundwa katika ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo imefanyika marekebisho mara kadhaa, inampa uhuru mwanadamu kuabudu chochote. Kuabudu hakuhitaji cheti, hakuhitaji kibali nikiwa nyumbani kwangu. Kuabudu kunamfanya mtu amuombe Mungu wake. Kusujudu, kumwomba Mungu wake. Kwa hiyo hakuhitaji kibali. Yaani mimi ninahitaji kuomba na familia yangu nyumbani, nipige magoti nimwambie Mungu nisamee dhambi niliyotenda, kwamba niende kwa mtendaji wa kijiji au wa kata kwamba nahitaji kwenda kuomba nipe barua. Yaani tiketi ya kwenda mbinguni haipitii kwa mtendaji, haipitii kwa mkuu wa wilaya. Tiketi ya kwenda mbinguni ni moyo wangu mimi na Mungu kuwasiliana naye ili niweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa mimi nikitangaza kwamba hili ni dhehebu fulani, ndipo pale sasa wananiambia kwamba umesajili. Kwa tunatakiwa tufate kanuni za haki za binadamu. Kwa tunaamini kabisa kwamba nyumbani kwa Mbarikiwa pale pale ni nyumbani kwake na alishasitishiwa, na kama alishasitishiwa maanake kwamba haruhusiwi kutangaza dhehebu lile la Inkosikazi, haruhusiwi kwa sababu ile dhehebu alilokuwa amesajili limefutwa. Kama ni kuanza aanze upya, lakini kuanza upya kule hakumzuii kumwomba Mungu. Ndio maana nimesema kwamba hata walioko gerezani wanamuomba Mungu, wamefungwa. Mbarikiwa yuko gerezani bado anamuomba Mungu kule, si ajabu anahubiri injili wafungwa. So, kama anahubiri injili wafungwa, wewe ukaenda kule, kwa nini wewe unahubiri injili? Nafsi na sheria ya nchi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tufate kanuni ya haki za binadamu ya kuabudu ya kidini iliyoundwa katika ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977.
ambayo imefanyiwa marekebisho mara kadhaa. Kwa hiyo tuwache kuwabuguzi watu wanapoabudu, hasa nyumbani. Akikwambia kwamba hili ni kanisa, ndipo pale uhoji kwamba kama ni kanisa, kanisa gani? Lakini kama ni nyumbani ninakoishi, watu wamenitembelea, watoto wangu wamefanya sherehe, labda ameolewa, siwezi nikasema nikaombe kibali. Mtumishi wa Mungu anapoweka mkutano hapo hadharani, lazima aombe kibali polisi, ndio sheria, kwamba anakusanya watu kufanya nini? Kuhubiri Injili. Anaomba kibali. Nabii anaomba kibali. Nabii anaweza akakusanya watu bila kuwa na dhehebu lolote, kwa sababu nabii hana kanisa. Nabii ni mtu anayetoa direction, anaweza akaomba kibali. Ukichukulia mfano kama ndugu yetu Mwakasege pale, Mwakasege hana kanisa, ndio maana anaweka mikutano ya kukusanya makanisa yote, madhehebu yote. Manake anafika tu katika mji, anaomba kibali polisi kwamba anahitaji kukusanya watu pale. Hawaulizi wadhehebu gani, kwa sababu ni mkusanyiko wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo yule anasimama kama yeye, kama mwinjilisti kwa ajili ya kuwafundisha, mwalimu anawafundisha watu wajue neno la Mungu. Kwa hiyo anaomba kibali kama ni cha siku 7, polisi wanampa, ndiyo inavyokuwa hivyo. Ukitangaza kwamba anajenga jengo kwa ajili ya kanisa, tayari pale kanisa manake ni taasisi ambayo lazima utaje jina ni dhehebu gani, na hilo dhehebu huu umesajili kule, kwa sababu ni kitu cha kudumu. Sasa kama ni kitu cha kudumu, ndio inatakiwa usajili, lakini sio nyumbani. Nyumbani ni kitu kingine, ni imani nyingine, lakini ukienda ukiweka hema mahali fulani kwamba hili ni dhehebu fulani, basi inatakiwa uulizwe kama umesajili au vipi, ili ulipe kodi ya serikali. Ya Kaisari mpe Kaisari. Hiyo ndiyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tunahitaji kutii mamlaka ya Mungu, mamlaka ya Mungu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 13 mstari wa kwanza hadi 7. Inasema tiini mamlaka, maana mamlaka hiyo yatoka kwa Mungu. Tiini mamlaka. Asema atakayekwenda kinyume na mamlaka atakuwa amekosea, amekosea kwa sababu nayo mamlaka yatoka kwa Mungu, nao ni watumishi wa Mungu. Sasa basi, hapa nataka nitafsiri kidogo. Biblia inaposema tiini mamlaka, maana yatoka kwa Mungu, ni sawa unasema hivi, heshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Sio sasa, hapa nataka mnisikilize vizuri namna ya kutii mamlaka. Naweka mfano kwa wazazi. Maandiko ya Mungu anasema kwamba heshimu baba na mama upate miaka mingi ya kuishi duniani. Manake usipomheshimu baba yako unaweza ukapata laana. Hivyo basi tunaweza tukasema serikali au mfalme wa nchi ni kama baba, mfalme wa nchi. Lakini sikiliza, baba huyo huyo akienda kinyume na mpango wa Mungu, huwezi ukamtii kwa sababu ni baba yako. Tuchukulie baba yako na mama yako waliokuzaa wanakuambia twende tukamuue mtu fulani. Hilo ni jambo jema? Hilo sio jambo jema, ni jambo ovu. Sasa ukikataa kwa sababu umekataa kwenda kumuua mtu fulani, au kwa sababu umekataa kwenda kuloga usiku na baba yako au na mama yako, ukikataa huwezi ukasema eti yule baba mama atanilaani. Laana haitoki kwa baba yako wala kwa mama yako. Laana inatoka kwa Mungu. Sikiliza, laana unaipateje? Ukimtukana mama yako ni kosa kubwa, hata kama amekosea. Ukimtukana baba yako ni kosa kubwa, hata kama amekosea, kwa sababu umefanya machukizo. Baba amekosea, inatakiwa mwelekeze baba, hapa umekosea 1 2 3, akuelewe kwa hekima. Mama amekosea, unamwambia 1 2 3, umekosea kwa hekima, lakini sio mtukane mama yako. Mama yako huyo, pamoja kwamba yeye ndo amekukosea, lakini kwa sababu umemtukana, akilia machozi kwamba kama ukutoka kwenye tumbo langu itakuwa hivi. Kwa hiyo Mungu anayasikia yale maneno, anayachukulia uzito kwamba ni kweli sio mpango wa Mungu kumtukana mama. Kwa hiyo Mungu anajibu yale maombi ya yule mama au ya yule baba, mtoto anapata matatizo. Swala ni kwamba yule mama Tamka kwa haki. Kwa hiyo Mungu si Mungu wa machafuko, Mungu ni Mungu wa haki. Kwa hiyo baba akikwambia jambo la kumpendeza Mungu, litii. Kama sio la kumpendeza Mungu, una haki ya kukataa, hata akikulani haiwezi kukukuta. Hivyo basi hata wafalme wa nchi, hawa wenye mamlaka, wakisema ya haki tuna uwezo kuyatii, wakisema kinyume tunaweza kukataa, na hiyo laana haiwezi kutukuta. Tuchukulie mfano, mfalme wa nchi anakwambia, kama wazee wa zamani waliopita, mfalme wa nchi Nebukadnezar alitengeneza sanamu ya dhahabu, akaweka pale, akasema nchi nzima mwende kusujudia ile sanamu ile. Asiyesujudia ile sanamu atapigwa risasi, atauawa, atachomwa moto. Kwa hiyo nchi nzima wakawa wanaabudu kuogopa kuchomwa moto na kupigwa risasi. Lakini vijana watatu katika nchi, alikuwepo Meshaki, Shadraka na Abednego, alikataa kusujudia ile sanamu ya yule mfalme aliyetengeneza. Asema tunaye Mungu wetu muumba mbingu na nchi peke yake, awezaye kutuokoa, awezaye kutupigania, sio wewe. Maana yake ni kwamba huyo mfalme au huyo baba yako anakuambia kitu ni kinyume. Kinyume. Ni sawa na mfalme anakuambia njoo piga magoti kwenye miguu yangu, unanifuta miguu, unanilamba kila siku. Ni haki? Hapana. Anakuambia abudu masanamu, ni haki? Hapana. Hata ingekuwa ni mfalme wa nchi, hata ingekuwa ni rais, unakataa kwa sababu yeye sio Mungu, ni mwanadamu tu. Ufalme tumeupata hapa hapa duniani. Kwa hiyo tunatakiwa tutii sauti ya Mungu aliye juu. Hivyo basi Mungu anachotaka ni haki kwa mwanadamu. Mwanadamu yeyote aliye chini ya jua, mpe heshima yake kulingana na cheo chake cha duniani, mpe heshima yake, mpende, mfurahie. Ukimpa heshima yake naye atakuheshimu. Usimtukane mfalme wa nchi, usimtukane naye atakuheshimu. Ukimtukana mfalme wa nchi, ukamtukana labda kiongozi yeyote, mkuu wa mkoa au rais, ukamtukana, ni kosa la jinai. Kwa nini umtukane? Kama amekosea, unatakiwa mwambie hapa ni iko 1 2 3, umweleze, umweleze kabisa. Na sisi watumishi wa Mungu hatufichi, tunamhubiri mtu yoyote duniani, kwa maana tumebeba mamlaka ya kimbingu. Tunaposema tunakemea dhambi, haiangalii cheo cha mtu, tunakemea dhambi kwa sababu ni mwanadamu ameumbwa kutoka kwenye mavumbi. Tunakemea dhambi ili watu watubu katika nchi, ili amani ipatikane. Kwa hiyo tunayo mamlaka viungo. Hata ungekuwa mkuu wa mkoa au waziri gani, unakuja kanisa, hata kama hujaja kwenye kanisa la kwangu, bado mtu unakwenda kwenye kanisa la mtu mwingine, dhehebu la mtu mwingine, hata kama unaenda msikitini, bado wewe ni mshirika wetu kutu, kwa sababu shehe na mimi ni wale wale, ni majina tu yametofautiana kuitwa mwalimu au mchungaji au shehe, lakini wote ni washirika wetu. Hivyo tunawaongoza nyinyi kama kondoo. Hivyo basi tunatakiwa tuwape heshima zenu kama viongozi na kuwatii wenye mamlaka, na wao wanatupa heshima zetu. Haijalishi wewe kiwa baba au mama, usipomheshimu mtoto, na mtoto hawezi kukuheshimu. Mtoto naye anapasa heshima yake na utu katika haki za binadamu, kwamba ni mtoto sawa, hata kama amekosea mkemee kwa jinsi inavyotakiwa. Naona katika hili ambalo nimetamka siku ya leo likathibitike, nami nakwenda kusujudu sasa. Ninapokwenda kumsujudia Mungu, likathibitike hili ambalo nimekwenda kuliomba, na Mungu atakwenda kuthibitisha katika jina la Yesu. E Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye rehema, Mungu usiyekuwa na upendeleo, na ninaamini hayo mtumishi wako amesema yatakwenda kuthibitika katika jina la Yesu, kupitia Mungu wetu muumba mbingu na nchi, ambaye umefanya haya. Taifa lako, watu wote, viongozi wa nchi, wa serikali, wanadamu wote chini ya jua wakakuabudu wewe, wakakusujudie kwamba wewe ni Mungu mkuu. Hapana Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni Mungu wewe mwenyewe mwenye rehema na upendo. Hakuna aliyejiumba mwenyewe, haijalishi ni mkuu, haijalishi ni mfalme, haijalishi ni mtu wa cheo gani duniani, lakini umemuumba mwenyewe, na ufalme huu sio wa kwake. Haijalishi ni kiongozi gani, asijione hiyo. Yeye ni mwanadamu tu ambaye pumzi anayopumua ni ya Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Asante Mungu kwa sababu Mungu umenisikia, nami nimekusujudia mara 7. Hili neno halitapita bure, na ninaamini Mungu utakwenda kufanya kama jinsi ilivyokusudiwa, kama ulivyonituma, katika jina la Yesu. Amen. Tena amen.